Ni sehemu ya simulizi inayolenga kudai haki kwa mzee huyu mwenye umri wa miaka 74 ambaye hivi sasa anapitia shubiri ya kutetea ardhi inayodaiwa kumilikiwa na watu wawili. Hapa anapaza sauti yake kwa mamlaka husika.
Ardhi sasa tutaiogopa kwa sababu badala ya kuwa salama, mimi imenivunja mguu na bado naendelea kuteseka tena. Mama Samia, naomba tafadhali sana uambie hawa watu.
Saad Mtambuleleo ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mara baada ya ofisi yake kusikika kilio cha mzee huyu, anaamua kufika katika eneo la tukio na kuagiza kusitishwa kwa hatua ya ujenzi iliyoanzwa kutekelezwa na upande wa anayedaiwa kumiliki eneo hilo kimakosa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuona, lakini pia na kuanza kusikiliza huo mgogoro, na nimemsikiliza mzee Bituro tu peke yake. Kwa hiyo siku ya Ijumaa nitamuita na bwana Kharid upande huu mwingine tuweze kusikiliza kwamba na yeye maelezo yake yakoje. Je, ana vibali vya ujenzi au ameanza kwa taratibu zipi? Kwa sababu hatujengi tu hapa mjini, tunajenga kwa kufuata taratibu za mipango miji, lakini pia lazima tuwe na vibali vya ujenzi. Kwa hiyo nitasikiliza hizo pande zote. Kwa hiyo nimeelekeza eneo hili ujenzi usimame mara moja hadi utakapojiridhisha kwa upande ambao umepata tuzo na kuanza ujenzi, kama kweli anao vibali vya ujenzi vinavyotakikana na taratibu za kimipango miji hapa mjini. Kwa hiyo ujenzi usimame mara moja hadi siku ya Jumatatu tutakapopata uthibitisho wa nyaraka za kutoka upande huu mwingine.
Na kisha ukatolewa wito kwa wamiliki wa viwanja kuhakikisha wanafuata taratibu za kisheria katika umiliki wa ardhi ili kuepusha migogoro.
Mimi niombe sana wananchi wenzangu wote wa wilaya ya Kinondoni, kabla hujaenda kununua ardhi, hakikisha unajiridhisha ipasavyo, na ni vyema ununue ardhi kwenye maeneo ambayo yamepimwa na kutoka mmiliki halali, lakini pia jihakikishie unaenda kupata uthibitisho kutoka kwenye serikali ya mtaa, nenda kwenye kata, nenda kwenye idara zetu za ardhi, kote huko upite wakujiridhishe kwamba ardhi hii kweli haina mgogoro, na usinunue ardhi ambayo yenye mgogoro. Na wale ambao wana maeneo hayajapimwa hapa mjini katika wilaya yetu ya Kinondoni, tunahamasisha na kutoa rai sana kupitia urasimishaji ambao hivi karibuni unakwamuliwa na Wizara yetu ya Ardhi ambayo inafanya kazi vizuri, lakini kwenye maeneo ambako urasimishaji haujafika, tuhakikishe kwamba hayo maeneo tunayapima na tuwe na hati na tuzitunze vizuri hizo hati na kuyaendeleza hayo maeneo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.